Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Mheshimiwa,
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
asante. Nimtaja Mheshimiwa Bahati Kombo, Mheshimiwa Rashid Abdallah, Mheshimiwa Nicodemus Maganga, Mheshimiwa Mariam Nyoka na Mheshimiwa Nusrat Hanje ajiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi ya kuweza kuchangia machache jioni hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla ya mchango wangu naomba niseme jambo moja. Nawapongeza wanachama wenzangu wote wa timu ya Simba kwa uvumilivu mkubwa ambao tumewaonesha watani wetu wajaje. Tunasema kwamba mambo ni kangaja huenda yakaja. Tuliwahi kuwafunga 6-0. Kwa hivyo sisi tunaendelea kukaza kamba.
Mheshimiwa Bahati, endelea na mchango wako.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa niendelee katika mchango wangu vya ndege. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na uwekezaji mkubwa unaoendelea kufanyika na serikali, bado tuna changamoto kubwa katika viwanja vyetu vya ndege ambavyo ni viwanja vya mkakati. Viwanja hivi ni kama vile Arusha, Bukoba na Mtwara. Mheshimiwa Mwenyekiti, kiwanja cha ndege cha Arusha ni kiwanja ambacho kinatupatia fedha nyingi katika taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hasa katika sekta yetu ya utalii. Kwa kweli tunakosa mapato makubwa ambapo hakuna miundombinu wezeshi. Watalii wengi, Mheshimiwa Mwenyekiti, huondoka, hukaa pale kwa muda mchache ambapo yale mapato tunayakosa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika taarifa ya mpango wa maendeleo ya serikali inaonekana kwamba mradi namba 4226 unaohusu uboreshaji wa viwanja vya ndege vya mikoa, jumla ya shilingi bilioni 18.53 zimetumika katika mwaka 2022 2023, lakini vile vile shilingi milioni 699.99 zimetumika katika robo ya kwanza ya mwaka 2023 2024. Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna fedha ambayo imeelekezwa katika kiwanja kile cha Arusha. Niombe serikali iliangalie kwa kina swala hili, kwani tunakosa mapato makubwa katika sekta hii ya utalii. Lakini pia nimpongeze sana Mama Samia kwa kukuza utalii nchini petu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nije moja kwa moja katika mfuko wa TASAF. Mfuko huu wa maendeleo ya jamii TASAF ulianzishwa mwaka 2000 ikiwa na lengo la kuondosha umaskini. Mheshimiwa Mwenyekiti, sote ni mashuhuda kwamba mfuko huu umewawezesha wananchi wengi kujikwamua kimaisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe serikali iendelee kuusimamia mfuko huu ili wananchi waweze kuendelea kujikwamua kimaisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, nije kwenye taarifa ya serikali inayosema kwamba katika mwaka 2022 jumla ya shilingi bilioni 1.78 zimetumika katika ujenzi wa ofisi za mwanasheria mkuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli mwanasheria mkuu anafanya kazi kubwa, lakini sasa katika mikoa yote kuna mikoa minne tu ambayo ana ofisi zake. Niiombe serikali kuangalia kwa kina kuweza kuweka ofisi hizi angalau kila kanda ofisi moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango wangu ni mdogo, naunga mkono hoja hii.
Asante sana Mheshimiwa Bahati Kombo. Nimtaja Mheshimiwa Rashid Abdallah ajiandae Mheshimiwa Nicodemus Maganga.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza nichukue
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance.
Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.